Tano ine bila Kevin. Okay? Kevin unawina mechi ine bila Kevin. Na ule Ninja alijitolea mechi yote. Okay? Sasa we mwalimu, mchezaji wote anapenda acheze, kila mtu anapenda acheze. Sasa we mwalimu, Kevin anarudia. Kevin akuumia. Ingekuwa sema anaumia, aliumia nyama au bien nini? Leo Kevin angecheza. Me Kevin akuumia. Papi aliumia, Gadiel aliumia. Wao hawezi anza match. Me Ninja mwenye anafanya mechi ine vizuri sana. Kevin anakuya. Kevin akumia, Kevin alikuwa anafanya mazoezi kila siku ye moja. Kila siku anaenda kukimbia saa moja, saa moja na miniti 10, saa moja, unasikia? Baada ya kusema akusafiri na sie, kila siku anafanya. Kevin anarudia, Kevin anapaswa kucheza. Okay? Gisi Kevin anapaswa kucheza. Sasa Ninja umtoe ule mtu mwenye alifanya mechi ine bila kosa yoyote. Mkichwa yake itakuwa namna gani? Atasema basi, Kevin anarudia, mimi acheza vizuri, wananitoa. No, Ninja iko na quality ya kucheza fasi nyingine. Match ya Algeria hii tuliwina 3-2. Ninja alicheza wapi? Namba 6. Okay? Siwezi tosha Ninja, inafaa nitafute fasi Ninja anaweza kucheza. Unasikia? Na anaingiza goli, utaomba tena nini? Si anaingiza goli. Na baada ya kucheza anaingiza goli. Njoo ile. Kuna kwa mwalimu mwingine hawezi fanya analyst ya ile maneno yote polepole huku Kevin anarudia, eske huyu atauzika, atafikia vibaya, nikamtia huyu nini? Ninja. Ewa Kevin anarudia, unamuua mkichwa. Unamuua mkichwa. Unasikia? Njoo ile. Ile nayo ni nani? Haiko sababu kumuumiza. Mnajua kama Kindoki wakati alianguka mbele ya wale kuingiza goli. Mliona Kindoki alianguka. Wakaita nani? Docteur. Deja waliniambia manager na huyu coach Noel, wakaniambia coach, wakati tunaenda kule kwa Premier Minister. Wale kucheza match ya kirafiki kule kwa Premier Minister. Mwambia coach, Kindoki aliumia kumguu. Aliumia kumguu, na mazoezi yote, wakati tunarudia akufanya mazoezi sababu aliumia kumguu. Alifanya mazoezi wakati tunafika Shinyanga kule. Ile mazoezi mbili. Bon, wakati alifanya mazoezi nikaona kama iko vizuri, nikasema ataanza mechi. Ila mbele kutuingiza goli akaanguka, akaita doctor, akaingia uwanjani, wakaniambia coach, unaona ile tulikwambia, na alitafuta kumtosha, ni bala iko tuna bahati mbaya sababu banaingiza goli. Na alipaswa kumtosha mbele ya nani? Tulikuwa na ngoe, amkuona nani Samuel Kabwile alienda kufanya échauffement avant que bamuingize goli. Sababu gani? Alipaswa kutoka. Alipaswa kutoka. Sasa mimi nikasema kisha anaendelea banamuingiza goli. Na hivi iko na yeye nani? Mkichwa yake inaweza kuwa anapotea kabisa. Anapotea kabisa. Kwa kumkinga asipotee tena kabisa. Anaweza kuendelea kucheza match na afuate tena kitu ya ovyo tena zaidi, sababu psychologiquement anaisha kuwa vibaya. Nafanya tena ile kosa yenyewe alifanyaka match ile. Unasikia? Na ile maumivu iko nayo kumkuna. Akaendelea, anaweza tena gisa alishapoteza nani mkichwa. Anaweza kuendelea tena kufaa vibaya sana. Ile nasumulia na namwambia, akaona kabisa kweli, na ile namwambia ni kweli kabisa. Akatoka, haiko sema nani? No.
Na kocha.